Leo kwani watu wameenda wapi? Ndio leo kunakaa mtaani kumeboeka. He! Wacha nikae hapa peke yangu. Ah. Ah, bye. Ah. Wacha nikaekelea hapa.
We kijana. Kijana, kijana, we nalala hapa, nalala hapa.
Ah. Ah, wewe mzee ni nini wewe mzee?
Na watu napatiwa kazi ya mayuti huku juu.
Ah, wewe mzee unaniharibia.
Hapana lala lala hapa.
Unajua nilikuwa nimefika zangu Amerika.
Amuka. Amuka, amuka, watu wanapatiwa kazi, kaa vizuri alafu sisi naongea hapa. Iko maneno mazuri hapa.
Ah, wewe mzee hata sikuelewi.
Wewe namna gani ya kijana? Iko maneno.
Unaongea ni unataka.
Kijana, unasikia lugha ya Kiswahili itakuwa ya dunia nzima. Umeshasikia hiyo maneno? Imesemekana namna hiyo.
Ah, wewe mzee usiniambie kwanza Kiswahili hata kwetu. Sisi tunajua Kiswahili. Unajua Kiswahili?
Kiswahili ilianzia huko kwetu, sio hapana kwenu, kwetu huko.
Ah, wewe hujui Kiswahili, wewe hujui Kiswahili. Wewe hebu niambie kitu moja nisikie.
Wewe hujui nini?
Niambie kitu.
Kitu gani unataka mimi nakwambia wewe?
Ah, wewe niambie kitu moja ya Kiswahili.
Wacha ni kwa
Aki papu, afadhali hata nimekuona. Aki papu, afadhali hata nimekuona. Aki papu, acha nikuambieko. Nimepatako mtoto wako akipika pika chapo hivi huko kwa wenyewe papu. Umesikia hiyo?
naona huyu naharibu lugha kabisa, naharibu lugha kabisa. Hawataki ya Mkikuyu. Huyu naharibu Kiswahili. Hapa yaka wata mzuri kabisa. Yako afadhali ya Mkikuyu, ya huyu mbaya kabisa.
Mzee, nakwambia afadhali yangu ni Kiswahili nzuri.
Kwani Kiswahili yangu ni mbaya baba?
Iko mbaya sana, iko mbaya.
Hadi baba unanichanganya baba.
Mbaya kabisa, iko mbaya kabisa.
Sana. Mimi ni mtoto wangu sana leo. Kiswahili kimeharibiwa na baadhi ya watu wamejifanya wanajua Kiswahili. Baadhi ya watu wameharibu Kiswahili. Kiswahili kimevurugwa na watu. Chanzo cha kuharibika Kiswahili ni hizi maskani. Wacha niende huko nikasikilize.
Nyinyi mnaharibu lugha. Mimi nawaambia hatari lugha yako, mimi natengeneza mzuri Kiswahili yangu iko nao kabisa. Lakini wewe naharibu kabisa.
Na kweli Kiswahili, wanahabari kweli wamesema ukweli. Nimesikia kila kitu moja baada lingine, nimewasikia mkiongea. Mnajifanya mnajua Kiswahili, maprofesa, mnaharibu Kiswahili vipi?
Ndio.
Ndio.
Kwanza yangu ndio Kiswahili kizuri mzee.
Yangu ndio mzuri sana.
Hata mimi najuako kuongea yako Kiswahili.
Mnanishangaza sana.
Acha nikuulizeko ho. Kwani wewe ni mwalimu?
Wacha tumsikize. Wacha tumsikize.
Mnajifanya mnajua Kiswahili sana.
Ndio mzee.
Sasa mimi, hebu kwanza nipatie bakora. Mimi nataka niwapatie mtihani hapa leo. Sawa eh?
Eh.
Yoyote ambaye atashinda hiki Kiswahili basi nitampatia zawadi.
Kwanza mimi mzee nitashinda.
Na yule ambaye atakosa nitamwadhibu. Kwa sababu Kiswahili mmekiharibu nyote, hakuna anayejua Kiswahili hapa.
Ah, mzee mimi nakijua.
Yangu ni nzuri sana. Yangu ni nzuri sana
Sawa sawa?
Nakijua Kiswahili.
kushinda wote.
Nyote mmeharibu Kiswahili na sioni kama kuna Kiswahili hapa. Mnajifanya nyinyi ni Waswahili sana.
Mimi Mswahili zaidi ya wengine.
Kwanza Kiswahili kizaliwa kwetu.
Sasa nataka niwapatie mtihani. Atakayepata nitampatia zawadi yangu, atakayekosa nitamwadhibu.
Mimi ndio
Mimi ndio nashinda.
Mimi iko na bata, mimi iko na bata.
ndapatako.
Mimi
Mimi ndio
Mimi
ndio napata.
ndapatako hiyo pesa.
iko na bata.
Atakayeshinda atapata zawadi ya 500 na atakayekosa bakora itamlazimu.
Lazima aadhibiwe. 500 hii hapa. Hii hapa.
Mzee, mimi ndio wa kwanza.
Sasa nataka niwapatie mtihani.
Eh.
Atakayeshinda 500 achukue, na atakayekosa bakora ni wajibu kwake kuadhibiwa.
Eh. Mzee, mimi ndio wa bibi.
Bakora ngapi? Mbili. Sasa nauliza swali, nataka kuanza na wewe.
Eh.
Hebu sema hivi, kipi kikusikitikishacho?
Mimi. Hiyo tu. Hiyo tu.
500 uchukue sasa hivi.
Mzee, hiyo ni lugha kidogo tu hiyo. Ati kipi kisikusaso? Mzee ati ni mwadha.
Amekosako tu.
Eh, mzee ati ni mwadha anaweza chukua 500 yangu.
Uweze kuchukua 500.
Eh?
Hii kitu kidogo yeye anashindwa hii.
Kakitu katoko tukatoko anashindwa mpaka anapikwa hivyo.
Hii kitu kidogo namna wacha kuja hapa aone sitashinda hii.
Wacha akuje tumwambie.
Eh? Hapa. Hai.
Bado moja, bado moja. Mimi
Wewe mzee kwenda huko.
Kiswahili lazima kitengenee. Bado nyinyi. Nataka muniambie. Hii pesa nimeiweka ni zawadi kwenu. Na mkikosa bakora itatembea na nyinyi. Sawa sawa? Hebu wewe wa pili ama wewe wa pili, hebu niambie kipi kikusikitishacho?
Kipi kina kotokoto sitacho.
Mzee, nataka urudie maneno yangu. Hebu sema kipi kikusikitishacho?
Hivi kakato kwa kakato.
La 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 la. Mzee umeharibu. Yaani badala ya kuponda ndio umekanyaga kabisa. Yaani wewe unatakiwa kuwa mfano mzuri wafundishe hawa, kumbe ndio unaharibu. Hebu njoo kidogo. Njoo kidogo.
Na hii 500 mzee nimeshinda mimi.
Hiyo 500 ungeshinda, lakini kwa sababu hujashinda 500, hebu kuja hapa.
Mimi kushinda mimi. Hii 500 mimi kushinda hii.
Hebu kamata hapa. Kamata hapa. Kwa sababu Kiswahili mzee, wewe unatakiwa utengeneze Kiswahili. Nyinyi ndio mnaharibu Viswahili mpaka taarifa za habari zinasema Viswahili vimeharibika vya taifa. Sasa mzee, hii ndio zawadi ya kwanza. Hii ni zawadi ya pili. Wewe mzee wewe, mimi ndio Profesa Kifimbo. Ukae ukijua hivyo.
Yaani hao watu wote wamekosako tu hii pesa hii. Hii pesa mimi ndio nitaenda nayo. Watu wote wamekosako tu.
Haya, Kiswahili mlikuwa mnashindana hapa na wale watu wengine. Sasa na mimi nataka nisikie wewe, hii 500 uende nayo. Uko na mtoto nyumbani?
Unipeeko tu niende ninunueko maziwa.
Nitakupatia baada ukishazungumza maneno. Je, utaweza?
Hiyo nitaweza.
Utaweza? Kipi kikusikitishacho?
Kipi kikusikitishacho? Pata. Nimepatako handi 500.
Hujapata.
Si nimepatako.
Rudia tena. Kipi kikusikitishacho?
Kipi kikusikitishacho?
Hapa hatuwezi kukaa tukisomeshana, hatuko. Wewe ujue kwamba mimi ndio Profesa Kifimbo. Umesikia? Kiswahili mnakiharibu. Niko hapa leo kuwarekebisha Kiswahili chenu. Lazima nirudi mashuleni nikafundishe Kiswahili vyema, kwa sababu kinaharibiwa sana Kiswahili.
Huyu mzee anaongea nini? Mimi nimetoka high school na nilipata A. Everything was clean A. Ananiambia nini?
Na mimi nilitoka na B. Wewe mzee ni nini wewe na maskati yako?
Even though I don't, hata sijui nikwambia nini mzee. Mimi mwenyewe nilikuwa mwenyewe basi. Sasa nilipita kabisa, yani kulikuwa na ile C plane.
Alikuwa ulipata ngapi?
Unaelewa? Sasa kile cha kufanya wewe uliza hiyo swali, tunaingoja sisi.
Ni swali gani? Ni swali gani?
Tunataka.